Habari yako brother? Nzuri. Asante. Karibu kwangu. Huyu ni mke wangu anaitwa Agnes. Nafurahi sana nimekuta nyumbani. Nilikuwa kazini hapo tu sio mbali. Ila nachoshukuru ni kwamba nimekuta nyumbani. Samahani brother, naweza kutumia simu yako? Simu yangu? Ndiyo, simu yako. Samahani lakini naomba simu tu. Nakuomba lakini. Naomba nitumie namba simu. Yeah, hello. Samahani, unaweza kufika hapa Mkwawa, chuoni kwa chini. Mtaa fulani unaitwa Kilabuni, nyumba namba 48C. Yeah, ukifika waingia tu utanikuta. Ndio, mimi sio mume wako, lakini ana matatizo ndio maana niko na simu ya mmeo. Ndio. Basi tafadhali naomba uwahi. Aya, asante dadangu. Wakati naendelea kumsubiri, ngoja niwape kisa kimoja cha mfalme ambaye alikuwa na wake hawa wawili. Aliwapenda sana wake zake wote. Lakini siku moja alikuja kugundua kwamba moja ya wake zake ana mahusiano na mjakazi wake. Lakini cha ajabu alichokifanya, aliongeza mishahara ya mjakazi wake. Hii ndio siri. Tatizo ni nini? Najua hata nyie hamjui ni kwa nini. Agnes, brother, wakati naendelea kumsubiri, mnaweza mkaendelea. Kweni huru, mnaweza mkaendelea tu. Mnaweza mkaendelea, kweni na amani. Karibu. Asante kwa kufika. Unachokiona mbele ndio hali halisi. Hii ndio ofisi ya mumeo. Hapa ndo kazini kwake. Dadangu, nisikize. Maumivu hauyapati peke yako. Nakuomba utulie. Nimekuita hapa ili kuja kujua tu nini kinaendelea hapa. Unaweza kumchukua mume wako mkaenda nyumbani. Brother, ondoka na mkeo. Unaweza kumfuata. Jitahidi kuwahi nyumbani ili usimkere mkeo. Viatu vyako umesahau. Na karibu tena. Agnes mama. Agnes. Njoo tafadhali.
Jua kuwa umechoka sana mke wangu. Nenda bafuni uoge. Afu leo nina zawadi kwako. Kwa sababu umechoka, nitaingia jikoni nitakuandalia chakula kizuri unachokipenda. Nakupenda sana. Kaoge.